Fix you.
Ninaenda kukutengeneza.
You know, she took me to the store.
Kwa hivyo akanipeleka kwenye duka,
She bought me a dress which was very nice.
akaninunulia nguo ambayo ni nzuri sana.
Some of you who have seen in the internet, you have seen it.
Wale ambao mmeona katika mtandao mmeiona.
And I will wear it again on the 27th.
Na nitaivalia tena tarehe 27.
Then, I looked very nice.
Na nilionekana mrembo kweli kweli.
Have you ever looked in the mirror and you look nice?
Ushajiangalia kwa kioo na unaona kweli uko sawa sawa.
That's what it was with me.
Hivyo ndivyo ilikuwa kwangu mimi.
And so then when we went home to her home,
Na wakati tulienda nyumbani kwake,
she says, in fact, there's a dress I bought and I have never worn. It is just seated there in the closet.
akasema kuna nguo nilinunua sijavaa, imekuwa pale kwa muda.
She pulled out that dress that I wore on Sunday.
Akatoa hiyo nguo akanipa ambayo nilivaa Jumapili.
And I put it on and it was for me.
Na niliivaa na kweli ilikuwa yangu kabisa.
That is one thing I give glory to God since I got saved.
Hicho ndio kitu kimoja nampa Mungu tukufu tangu niokoke.
I always are reminded about the verse in the scripture
Ninakumbushwa mstari katika maandiko
that Jesus says, don't worry about what you are going to eat.
wakati Yesu anasema usijali ni nini ambacho unaenda kukula.
Don't worry about what you are going to wear.
Usiwe na shaka utavalia nini.
Look at the birds of the air.
Tazama ndege wa angani.
They don't sow, they don't reap.
Hawapandi, hawavuni, hawajalala njaa.
They never slept hungry. That's why when they wake up in the morning, while you are still covering your head,
Ndiposa wakiamka asubuhi, wakati bado umefunika kichwa chako,
they are already praising the Lord.
tayari wao wanamsifu Mungu.
And he said, look at the lilies of the valley.
Na akasema tazama maua ya bondeni,
They don't sow, they don't spin.
hawapandi, hawafanyi chochote.
But even in King Solomon has never dressed like one of them.
Na hata mfalme Sauli hajavalia kama hao.
That is what the Lord has done for me.
Hayo ndiyo Bwana amenitendea mimi.
I think about others, God thinks about me.
Ninafikiria watu wengine, Mungu ananifikiria mimi.
And it is last 2, 3 weeks ago,
Majuma matatu yaliyopita nilikuwa pamoja na rafiki,
I was with a friend. And she says, please let us stop here for a minute.
na akasema hebu tusimame hapa kwa dakika moja.
We stopped, we went in the shop.
Tukaenda tukaingia kwenye duka.
She said, this is the lady who does my clothes.
Akasema huyu ndiye fundi ananitengenezea nguo zangu, na ninataka uchague mbili.
And I want you to pick it too. I said, what? She says, pick it two material and she will do it them for you.
Nikamuuliza nini? Chukua vitambaa viwili na atakutengenezea.
Next Sunday is the day I'm going to dedicate the book.
Jumapili ijayo ni siku ambayo naenda kukiweka wakfu kitabu changu.
It is a day we are launching the book that I have written.
Ni hiyo siku ambayo tunakiweka wazi kitabu ambacho nimekiandika.
And that day I will wear one of the dresses.
Na hiyo siku nitavaa nguo moja kati ya zile mbili.
So when you see me looking good,
Wakati unaniona ninaonekana vizuri,
know that when you do God's business, God takes care of you.
ujue wakati unafanya kazi ya Mungu, Mungu anakushughulikia.
Amen.
Amen.
So I thank God for that.
Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hayo.
That's what I am thinking.
Yale ambayo nafikiria,
That this week between now and the 7th,
juma hili kuanzia sasa hadi tarehe 7,
let us bring whatever God puts on your heart to bring.
tulete chochote ambacho Mungu ataweka kwa moyo wako kuleta.
Whether it is the clothing, bring sugar, bring flour, cooking oil, whatever.
Iwe ni mavazi, mafuta, sukari, chochote kile.
We want to bless somebody.
Tunataka kumbariki mtu
So that people don't say, oh me, my Christmas was horrible.
ili mtu asiseme Krismasi yangu ilikuwa mbaya,
I didn't even have anything to eat.
sikuwa na chochote chakula. Na tumependa ili tupende,
We are cared to.
tumetunzwa ili tutunze.
Amen.
Amen.
Young people, are you there? We want to thank you, Lord God. Those who were not well, they are now well. You touched Joyce Angaka, oh God. You touched others who were ailing, oh Lord. We thank you, we thank you. The devil is defeated. Jesus is Lord. And everyone, Lord God, will continue to experience the supernatural power and the healing touch of God. And so, Lord, we thank you, we praise you, we honor you. Bless everyone here in Jesus' name. Amen. Amen. Mubarikiwe sana. The supernatural Harvest.
Mwezi huu ni mavuno ya kiungu.
We are talking about supernatural harvest
Tunazungumzia kuhusu mavuno ya kiungu
of every part of your life.
ya kila sehemu ya maisha yako.
May God open our eyes, the eyes of our understanding,
Mungu akafungue macho yetu, macho ya kuelewa kwetu,
to see the open doors God has put before us,
tuone milango wazi ambayo Mungu ameweka mbele yetu,
which no man or devil can close.
ambayo hakuna mtu au shetani anaweza kufunga.
God says in Revelation chapter 3 verse 8 that I have put an open door before you.
Mungu anasema katika Ufunuo 3:8, nimeweka mlango ulio wazi mbele yako.
An open door.
Mlango ulio wazi.
When God sets before you an open door,
Wakati Mungu anasema mbele yako kuna mlango uko wazi,
no man and no devil can close it.
hakuna mtu au shetani anaweza kuufunga.
Open door to your new career.
Mlango wazi katika masomo yako,
Open door to your business.
mlango wazi kwa biashara yako,
Open door for your new office.
mlango wazi kwa ofisi yako mpya, ushindi mpya, baraka mpya,
New victories. New blessings. The blessings of God which make us rich
baraka za Mungu ambazo zinafanya tajiri na haiongezi huzuni.
and add no sorrow. May this be your portion in the name of Jesus.
Hii iwe sehemu yako katika jina la Yesu.
A supernatural harvest at home, in your family, in your business, in your career.
Mavuno ya kiungu nyumbani, katika jamii yako, biashara yako, katika masomo yako.
We are talking about supernatural harvest.
Tunazungumzia mavuno ya kiungu.
Everything that has been stagnant
Chochote ambacho kimekuwa kimekwama
must start moving in your life.
lazima kianze kusonga katika maisha yako.
Everything has not been moving.
Kila kitu ambacho hakijakuwa kikisonga,
This is the time it has to move.
huu ni wakati sasa isonge.
Every prayer you have prayed during this supernatural harvest time,
Kila ombi ambalo umeomba wakati huu wa mavuno ya kiungu,
you will start harvesting those answers.
utaanza kuvuna hayo majibu.
These few weeks left before the end of the year,
Haya majuma machache yamebaki kabla ya mwaka kuisha,
we declare supernatural harvest
tunatangaza mavuno ya kiungu iwe sehemu yako.
to be your portion in whatever you set your hands to do.
Chochote ambacho utaweka mikono yako kufanya,
Because God is not man that he can lie.
kwa sababu Mungu si mwanadamu aseme uongo.
The prayer you have prayed,
Maombi ambayo umeyaomba,
the fasting you have done, the tears you have shed.
kufunga ambako umefunga, machozi ambayo umemwaga.
Psalms 100, Psalms 56,
Zaburi
verse 8 says, God keeps those tears in the bottle,
56:8 inasema Mungu anaweka machozi hayo kwenye chupa,
and his delay is not his denial.
na kuchelewa kwake haimaanishi kwamba amekunyima.
In Exodus chapter 3,
Katika Kutoka 3,
God told Moses concerning the children of Israel
Mungu akamwambia Musa kuhusu wana wa Israeli
that I have seen their affliction.
ya kwamba nimeona mateso yao,
I have heard their cry.
nimesikia kilio chao,
I have come down to deliver them.
nimeshuka chini ili niwakomboe.
God saw their affliction.
Mungu aliona mateso yao,
God heard their cry.
Mungu alisikia kilio chao,
God came to deliver them.
na Mungu akaja kuwakomboa.
What God said to the Israelites,
Kile ambacho Mungu aliwaambia Waisraeli, anakuambia wewe hii leo.
He's saying it to you today. He wants to give you a supernatural harvest
Anataka kukupa mavuno ya kiungu
where there have been barrenness.
ambapo kumekuwa na utasa,
Supernatural supply where there have been lack.
kupeanwa kwa kiungu ambapo kumekuwa ukosefu,
The prayers you have been praying,
maombi ambayo umekuwa ukiyaomba,
the fasting you have done,
kufunga ambako umetenda, machozi ambayo umemwaga,
the tears you have shed, all these are the seeds planted in good soil.
hii yote ni mbegu imepandwa katika mchanga mzuri.
As you positively receive God's word today
Wakati unapata neno la Mungu leo na kufungua moyo wako,
and open your heart, those seeds you have been planting
hizo mbegu umekuwa ukipanda zimeanza kuota,
are germinating. They will grow and bear fruits.
zitakuwa na kuzaa matunda,
Fruits which will last for eternity.
matunda ambayo yatadumu milele.
Hallelujah.
Amen.
Those of you who are hearing this word,
Wale ambao mnalisikia neno hili,
and mix it with faith,
na ulichanganye na imani,
supernatural will be your portion in Jesus' name.
kiungu itakuwa ni sehemu yako katika jina la Yesu.
Supernatural harvest in every area of your life.
Mavuno ya kiungu katika kila sehemu ya maisha yako.
It's no need to preach the word
Hakuna faida ya kuhubiri neno
if the word will not work.
kama hilo neno halitatenda.
Forever God's word is established in heaven.
Milele neno la Mungu limethibitishwa mbinguni,
And God's word will not come back void.
na neno la Mungu halitarudi bure.
It will do what it is sent for.
Litatenda kile ambacho limetumiwa.
This is the season of harvesting what you sow.
Huu ndio wakati ya kuvuna kile ambacho ulipanda.
In Psalms 126,
Katika Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6,
verse 5 and 6, says, those who go out weeping, sowing seeds,
wale ambao wanaenda nje wakilia na kupanda mbegu
shall come back with a great shout,
watarudi kwa shangwe kubwa wakileta mavuno.
bringing in the sheaves. There's a time for sowing.
Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kuvuna,
There's a time for harvesting. And this is the time for harvesting.
na huu ndio wakati wa kuvuna.
I am saying this is the time for harvesting.
Ninasema huu ndio wakati wa kuvuna.
Nothing done for God will ever go unrewarded.
Hakuna kitu ambacho umemfanyia Mungu kitaenda bila kutuzwa.
The children of Israel had hit the bottom.
Watoto wa Israeli walikuwa wamefika mwisho, walikuwa wanateswa, wakibeba mizigo mizito,
They were being tortured, carrying heavy loads, working hard the whole day
wakifanya kazi kwa bidii mchana wote,
in the fields of the Egyptians,
viwanjani katika mashamba ya Wamisri, katika jua kali,
in the burning heat. They were being beaten and mistreated.
walikuwa wanapigwa na kuteswa,
They groaned under the unbearable burdens
na wakalia kwa mizigo ambayo ilikuwa mizito.
Egyptians had put on their backs.
Wamisri walikuwa wameweka kwa migongo yao.
They prayed, they fasted, they cried.
Walilia, wakafunga na kuomba,
But it seemed like there was no hope.
na ikaonekana kana kwamba hakuna tumaini.
There seemed like there is no future.
Waliona ni kama hakuna maisha yajayo.
Have you ever been in such a situation?
Umekuwa katika hali kama hii.
I'm so glad we have an unchanging God.
Nina furaha, tuna Mungu ambaye habadiliki.
What he has done for others, he will do for you.
Kile ambacho amewafanyia wengine atakufanyia wewe.
For the children of Israel, everything looked dark.
Kwa wana wa Israeli kila kitu ilionekana ni giza.
Burdens loaded on their backs were getting heavier every day.
Mizigo ambayo walikuwa wamewekewa kwa migongo yao ilikuwa inakuwa nzito siku baada ya nyingine.
It seemed like heaven was shut.
Ilionekana ni kama mbingu zimefungwa.
There was no answer from God.
Hakukuwa na jibu kutoka kwa Mungu.
Let me tell you something, my friend.
Acha niwaambie kitu marafiki,
There was no prayer. There is no prayer, no tears has ever wasted.
hakuna ombi, hakuna chozi ambalo limepotezwa.
If you are praying to God
Ikiwa unamuomba Mungu
and those tears are shed before God,
na hayo machozi yamemwagika mbele za Mungu,
no tear will ever go unwasted.
hakuna chozi ambalo litaenda bure.
In Matthew chapter 14, it talks about how Jesus fed 5,000 men beside women and children.
Katika Mathayo inazungumzia jinsi Yesu alilisha wanaume 5,000 pasipokuwa wanawake na watoto.
From only 5 loaves and 2 fish,
Kutoka kwa mikate mitano na samaki wawili, Yesu akawaambia wanafunzi wake wakusanye masalio,
Jesus told his disciples to gather the leftovers, that nothing is wasted.
ya kwamba hakuna chochote kipotee.
Our God is not wasteful.
Mungu wetu sio wa kupoteza.
I'm declaring to every man and every woman in the house today,
Ninatangazia kila mwanamke na kila mwanamume katika nyumba hii leo,
those of you who have been praying
wale ambao mmekuwa mkiomba
and fasting for situations, situations in your life, situations in your family, in your business, in your career, those of you who have had sleepless nights
na kufunga kwa sababu ya hali katika maisha yako, hali katika jamii yako, katika biashara yako, katika masomo yako, wale ambao wamepoteza usingizi
and you have cried to God in prayer, those of you who have been giving, you are giving bricks, you are giving offering, you are giving first fruits, you are giving and giving.
na umemlilia Mungu katika maombi, wale ambao mmekuwa mkitoa, unatoa matofali, mnatoa sadaka, unatoa matunda ya kwanza, unatoa na kutoa.
Let me tell you, nothing is wasted.
Acha nikwambie, hakuna chochote kitaenda bure.
Nothing is Wasted.
Hakuna chochote kitaenda bure.
Full measure, shaken together and running over will be your portion.
Itakuwa imejaa, imetiririka, imetikiswa, itakuwa ni sehemu yako.
I'm declaring to you that your time for supernatural harvest has come.
Ninakutangazia hii leo ya kwamba wakati wako ya mavuno ya kiungu imefika.
Hallelujah.
Amen.
The day for your breakthrough is finally here.
Siku ya upenya wako sasa imefika.
Some of you are seated there and you say, but I can't see it.
Wengine wenu mmeketi pale na unasema na siwezi kuiona.
Where is it?
Iko wapi?
I can't see it.
Siwezi kuiona.
It is because your spiritual eyes
Ni kwa sababu macho yako ya kiroho
are dimmed with tears.
imejaa na machozi.
You are like Mary Magdalene.
Wewe ni kama Maria Magdalena.
Her story is recorded in John chapter 20.
Hadithi yake imeandikwa katika Yohana 20.
When the disciples saw the empty tomb
Wakati wanafunzi waliona kaburi liko wazi
and saw the angel telling them he's not here,
na wakaona malaika akiwaambia hayuko, amefufuka,
he's risen, that was enough for the disciples.
hiyo ilitosha kwa hao wanafunzi.
They were satisfied and they went away.
Walitosheka na wakaenda.
But for Mary Magdalene, seeing the empty tomb, seeing the angel, and hearing the voice was not enough.
Lakini kwa Maria Magdalena, akiona kaburi liko wazi, akiona malaika na kusikia sauti, hiyo haikutosha.
She wanted to see the Lord.
Alitaka kumuona Bwana.
So she lingered
Na kwa hivyo akabaki pale katika shamba, katika giza, akiwa peke yake.
in the garden, in the dark, all alone. Her love for God was stronger than death.
Upendo wake kwa Mungu ilikuwa na nguvu kuliko kifo.
She could not be satisfied by anything else.
Hangeweza kutosheka na chochote kile.
She wanted to see the Lord.
Alitaka kumuona Bwana
Whether dead or alive, he was still her Lord.
akiwa amekufa au amefufuka, bado alikuwa ni Bwana wake.
What does God say?
Ni Mungu. Mungu anasema nini?
He says, those who seek me
Anasema wale ambao wananitafuta watanipata.
will find me. If they seek me with all their heart.
Ikiwa watanitafuta kwa mioyo yao yote.
Take note of the word all.
Angalia hilo neno yote.
If they seek me with all their heart.
Ikiwa watanitafuta kwa mioyo yao yote,
Not one quarter seeking.
sio robo inatafuta, sio
Not half seeking.